Mfanyabiashara ya maua aliyopo kata ya Mkuyuni wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Edwin Masaka Kikale ameendelea kusota gerezani kwa kucheleweshewa mwenendo wa kesi ya kuharibu mali. Jema African ni kampuni iliyomfungulia kesi ya jinai Edwin Masaka Kikale kwa kosa la kuvunja kioo cha mbele cha mtambo ujulikanao kama greda. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa mwezi Oktoba 2025 katika mahakama ya mwanzo Mkuyuni mbele ya Mheshimiwa Bonaventure Mashimbi na kuhukumiwa Julai 6, 2026 kifungo cha miezi 6. Kifungo hicho kimempelekea Edwin Masaka Kikale kukata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyomweka hatiani Julai 6, 2026 na kutakiwa kutumikia kifungo cha miezi 6 gerezani. Pamoja na jitihada zilizofanywa na wakili wake Machele Mkaluka kugonga mwamba kwa kukosa mwenendo wa kesi kutoka mahakama ya mwanzo.
Naitwa wakili Machele Mkaluka ninayemwakilisha mleta rufani na mleta maombi. Naitwa kesi hii ambayo iko katika mahakama ya wilaya Nyamagana ni Edwin Masaka Kikale dhidi ya Jema African. Tunazo kesi mbili katika mahakama ya wilaya Nyamagana. Kesi zetu hizi zinatokana na shauri la jinai, shauri namba 15 18 2025 kutoka mahakama ya mwanzo Mkuyuni. Mteja wangu alifungwa kifungo cha miezi 6, akawa ameniingeji. Katika kuniingeji huko tukawa tumeshauriana tufanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Na hapa Nyamagana tunazo kesi mbili. Kesi ya kwanza ni kesi ya maombi ya dhamana ambayo tunasema bail pending appeal, na kesi ya pili ni rufaa. Kwa tulivyo mpaka sasa tulivyofika hapa, kesi imepangwa mbele ya Mheshimiwa Amani Sumari, ndo hakimu anayesikiliza shauri letu. Kutokana na changamoto tulizokutana nazo hapa, upande wa pili wakili ameomba kwenye swala la bail pending appeal tuweze kupata mwenendo wa kesi ambao tunautafuta kutoka mahakama ya mwanzo Mkuyuni. Kutokana na hoja yake mahakama ilimgrant ili tuweze kusikilizwa haya maombi ya bail pending appeal pamoja na rufaa, lazima tupate mwenendo wa shauri. Mwenendo wa shauri ndo bado tunashughulikia, lakini mpaka leo shauri hili limeahirishwa, yanakuja yote kwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 8. Kinachokwamisha ni kwamba hatujapata mwenendo wa shauri kutoka katika mahakama ya mwanzo. Na mwenendo ukishapatikana pande zote pamoja na mheshimiwa tuko tayari kwa ajili ya usikilizwaji. Ndio maana tumepanga tarehe 6 mwezi wa 8 2026 kwa ajili ya kufuatilia huo mwenendo ambao sasa kutoka leo tunaushughulikia kwa nguvu zote ili tuweze kupata kwa ajili ya kusukuma shauri iweze kwenda mbele.
Lakini
Yaani kwa utaratibu wa kisheria ni kwamba mwenendo unapatikana hapo hapo hukumu inapotoka, kwa sababu ule mwenendo ndo inatokamo hukumu. Kwa hiyo umeandaliwa. Sasa kulingana na changamoto ambazo tunakutana nazo, siwezi kulizungumza zaidi kwa sababu sio mamlaka yangu.
Mkaluka ameziomba mamlaka za mahakama kuboresha kwa kuleta vitendea kazi vya kisasa vitakavyosaidia kurahisisha kupatikana kwa haki kwa muda sahihi.
Ziweze kuwezeshwa na ziweze kuingia kwenye mfumo, ya maana kwamba wanapo kesi zisikilizwe kwa njia ya mfumo, hukumu inapotoka na wao mwenendo unakuwa uko tayari. Sasa katika mahakama za chini hukumu inatoka, mwenendo unakwambia bado, kwa sababu wao wanatumia manual, wanaandika kwa makaratasi. Kwa hiyo mfumo ubadilike kutoka katika mahakama kama walivyobadilisha kutoka mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya rufani, na kwao vile mahakama ya mwanzo pia watumie.